Mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume.
Mme wa kuolewa naye akamchagua baba yako, eh? Ili awe kiongozi wa ardhi hii. Na hata wewe pia mwanangu, baba yako kakuchagulia mme atakaye kufaa, atakaye rithi wewe na yeye ardhi hii, eh?
Yeah. Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume. Kazama kwa dimbwi la mapenzi, kasausia wa babae. Omaya najiona ye ni binti, anachofanya ye sawa ye, yamemfika ya dunia, ona sasa najutia, kimora mbogo kageuka, kijijini patashika, Kanuti mwanzo alimzingua.
Hapana kipenzi changu, mama.
Mama kafanya nini?
Mama anataka mimi niolewe na Kanuti ili Kanuti awe kiongozi kwenye hichi kijiji, awe chifu, lakini mimi simtaki.
Na wewe umeamua nini? Wewe kama wewe umeamua nini?
Hapo sasa kwenye kuamua, mimi nilichoamua nakupenda wewe, na nataka mimi na wewe ndo tuwe viongozi kwenye kijiji na sio Kanuti. Maana mimi Kanuti mimi simpendi. Nielewe basi, nielewe ninachokwambia.
Sawa, mimi nakuamini.
Kwa umenielewa?
Nimekuelewa, haina shida.
Basi ngoja mimi nifanye mpango wa hilo haraka sana iwezekanavyo, ili tuweze kulitimiza.
Sawa. Ah, ile ulikuwa umenikera.
Basi usichukie, sishafika, niko hapa.
Haya, poa. Omaya yuko wapi?
Ndivyo ulivyofunzwa, eh? Hata salamu hakuna.
Kwani kusalimia inakusaidia nini?
Hivi we nani kwanza? Mbona unajibu jeuri kiasi hicho?
Hujui? Mimi ndio chifu mtarajiwa wa hili eneo.
Chief. Chief mtarajiwa wewe. Chief
Haujasikia?
Kwa utawala gani?
Utawala huu huu.
Kupitia nani? Ukiwa kama nani wewe?
Nikiwa kama nani? Haujaambiwa na mwanao.
Kijana, naona umepotea njia. Aliyekudanganya kamwambia akudanganye tena kwa mara nyingine. Hii ardhi hii haiwezi katawaliwa na mtu kama wewe. Aliyeuacha uchifu yupo atakaye kuja kutawala, aliyeteuliwa, lakini sio wewe. Damu yako haina urithi wa kurithi ardhi. Nafikiri umenielewa. Unaweza ukaondoka kama ndio hilo lililokuleta, ondoka.
Mama, nisikilize kwa makini. Hicho unachokiongea kaa ufikirie. Mimi naondoka.
Huyu ni nani?
Wazazi wangu, kila mlichokuwa mnatamani kukiona sasa mwanenu naenda kukitimiza, maana muda sio mrefu nitaenda kutawazwa na kuwa chifu wa kijiji hiki, kwani muda sio mrefu nitamuoa mtoto wa marehemu chifu. Nahitaji baraka zenu.
Baba yake yule, chaguo la baba yake hakumpe.